Sahii South Africa ndo ina learn mbona USA ilichorea chorea hiyo story ya immigration kudeport immigrants, because when the USA tried to do it, the farmers walikuja wakasema that workers wao, because now their workers ndio walikuwa illegal, that workers wao hawa show up to work ama wamekuwa deported. And that America being the biggest producer in soybeans, wakasema that wameshindwa kuvuna hizo soybeans because the workers are not coming to work ama wamekuwa deported. Also these low paying jobs huko, watu like the immigrants walikuwa scared to show up, so ilikuwa ina disrupt the economy. So even though wakakuja wakachorea chorea kidogo, even though they're still doing it, but see with the vigor that was being done hapo mbeleni. So now with that, US, South Africa are now learning it the hard way after June 30th. And I told them that this June 30th, ukiweza angalia maandamano yao, ilikuwa mostly ni men, walikuwa wamebeba rungus, walikuwa wamevaa hizo traditional attires, and walikuwa wanavunja ma business places za watu. And then also ukiweza angalia hawakuwa so many, like walikuwa wengi yes, but hawakuwa wengi ile maandamano kama ya June 25th 2024 here. So and ukiweza compare with what has been happening to Kenya here on 24th June, kuna watu walitokea maandamano huko Kisumu, but they were paid and walikuwa in large numbers. So mtu mwingine mwenye ako outside Kenya angeona such a maandamano angedhani that is the stand of the country, like tunakataa watu wengine waende kuandamana on 24th. Propaganda works so much online, especially vile niliwaambia that 57% of the accounts online ni bots. So inamaanisha even videos mingi zenye tunaona, yeah, it is what it is. But anyway, so now South Africans after the June 30th wanakuja wanasema that they need the immigrants to come back kwa sababu wao ndio wanakuwa na operate shops, wao ndio walikuwa na wanakuwa in the transport industry. So they're actually saying even more jobs have been lost during this fracas yote ya xenophobia. But then also again, hawawezi enda kukopa places kama supermarket wanasema Shoprite, like hawawezi enda kukopa huko, wanaweza kopa tu kwa hawa watu, kwa hizi shops ndogo ndogo, na hizo shops ndogo ndogo ndizo za hawa watu. So I told them someone is beating them to their games, because even if when you're doing a root cause analysis, if you don't address the root cause of your problems and you address the symptoms, hakuna kitu umefanya. So wao wali address to the system, but hawakujiuliza mbona walifika hapo penye wako sahi, why, how come walifika hapo penye wako sahi? And right now as I'm doing this video, nimeona that the white people in South Africa that wameshaanza kusema Donald Trump amekubali kuwasaidia to get Cape independence, and wamesema on September 2026 ndio wanafaa waende Washington DC in the USA for them to discuss how it can be done. So they were busy fighting our Africans, but wakoloni wao bado walikuwa na waingia left chini ya nini kwa